Askofu Josephat Gwajima, ambaye pia ni mbunge wa Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ameibua mjadala mzito kwa kauli zake kuhusu hali ya utawala na vyombo vya dola nchini Tanzania. Katika matamshi yake ya hivi karibuni, Gwajima alimtaja rais wa zamani Jakaya Mrisho Kikwete, akimtaka akemee vyombo vya usalama vinavyomfuatilia kwa madai ya masuala binafsi, akionyesha wazi kutoridhishwa na namna anavyotendewa na vyombo vya dola licha ya kuwa Mtanzania halali. Gwajima alieleza kuwa amekuwa akifuatwafuatwa na polisi na kuhojiwa kuhusu usajili wa kanisa lake, uongozi na mali zake, jambo aliloliona kama usumbufu usio wa haki. Alisema kuwa makundi mengine ya kijamii kama madaktari, wanasiasa na wafanyabiashara hutoa misimamo yao bila kubugudhiwa, lakini yeye hupata matatizo kila anapozungumza. Alisisitiza kuwa ataendelea kutoa vidonge kwa wale wanaopotoka, akidai kuwa anafanya kazi ya Mungu na hatakubali kufungwa midomo. Katika mahubiri yake, Gwajima pia alizungumzia utajiri wake, akieleza kuwa anaongoza kanisa lenye waumini zaidi ya 70,000 ambao ni kama watoto wake wa kiroho. Alitoa mfano wa jinsi anaweza kupata mamilioni ya shilingi kwa mchango wa waumini wake, akieleza kuwa utajiri wake unaotokana na imani na ufuasi mkubwa wa waumini hao. Alisema kuwa vyombo vya serikali vinaposhangaa utajiri wake vinapaswa kuelewa ukubwa wa kanisa analoongoza. Kauli zake zimezua mjadala mkubwa bungeni ambao baadhi ya wabunge wa CCM walimshambulia kwa maneno makali wakidai kuwa anapaswa kufukuzwa wanachama kwa kuzungumza mambo yanayochochea. Mbunge Abasi Tarimba wa Kinondoni alieleza kuwa Gwajima anatumia nafasi yake vibaya kwa kuhoji uhalali wa kuendelea kuwa ndani ya chama. Hata hivyo, viongozi wa dini kama Askofu Mwamakula walimtetea Gwajima wakisema kuwa alichozungumza si kipya, bali ni malalamiko ya muda mrefu yanayopaswa kujibiwa kwa hoja na si kwa vitisho. Gwajima alisisitiza kuwa utekaji si utamaduni wa Kitanzania na kwamba ni jambo linalochafua taswira ya taifa kimataifa. Alisema kuwa ni wajibu wake kama kiongozi wa kiroho kukemea maovu na kutoa ushauri wa kitaifa, akisisitiza kuwa vyombo vya usalama vinapaswa kuwa huru na visitumiwe kisiasa. Kauli hizi zinaendelea kuibua mjadala kuhusu uhuru wa kutoa maoni, nafasi ya viongozi wa dini katika siasa na mwelekeo wa utawala nchini Tanzania.